Ametupa. Amina. Haleluya kanisa. Tumepewa kichwa cha somo kinasema tumeitwa kuwa na amani na watu wote. Amina. Kichwa cha somo kinasema tumeitwa kuwa na amani na watu wote. Wewe mtu uliyeokoka umeitwa kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Umeitwa na Mungu uwe na amani na watu wote. Haijalishi wanakuchukia, haijalishi wanakudharau, haijalishi hawakupendi, haijalishi wanatamani ungekufa kesho, lakini tumeitwa tuwapende watu wote. Haleluya. Huo ndio wito Mungu aliyotuitia, ili tuweze kushinda, ili tuweze kufanikiwa, ili tuwe majasiri. Tumepewa hiyo silaha, tuwe na amani na watu wote. Amina. Tufungue kitabu cha Ibrania mlango wa 12 mstari wa 14. Fungua kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14. Changamka. Ibrania 12 mstari wa 14. Mmoja tu. Maneno ya Mungu yametunzwa mahali hapo, tutayaona. Amina. Maneno ya Mungu yametunzwa mahali hapo, fungua haraka haraka. Nataka kila mmoja aone neno la Mungu lilivyo na nguvu kwenye maisha yako. Utakapokuwa unaingia kulitendea kazi, utaona baraka, utaona kufanikiwa, utaona kuinuliwa, utaona kushinda, na zaidi ya kushinda. Ndani ya neno la Mungu kuna ushindi. Ndani ya neno la Mungu kuna mafanikio. Ndani ya neno la Mungu kuna kuinuliwa. Ndani ya neno la Mungu hautaonewa tena. Ndani ya neno la Mungu ni mafanikio makubwa sana. Haleluya. Tulioingia ndani ya neno la Mungu tumeiona neema ya ajabu. Tulioingia kukaa ndani ya neno la Mungu tumeona kushinda, tumeona kuinuliwa, tumeona kutetewa, tumeona kushindaniwa. Huko ndani kuna raha. Haleluya. Ndani ya neno la Mungu hakuna kudhalilika tena. Ndani ya neno la Mungu ni ushindi. Ndani ya neno la Mungu ni kutetewa na Baba. Twende tusome hayo maandiko. Maneno ya Mungu Ibrania 12 mstari wa 14 yametunzwa hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Amina.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Utakatifu wa kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Huo ni utakatifu Mungu ametutuma tuufanyie kazi. Tutafute kwa bidii kanisa. Tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Iwe wanakukosea, iwe wanakutukana kwa kukuonea, iwe wanakusingizia, iwe wanakuloga hujakosea, tafuta kuwa na amani na watu wote. Hayo ndio tuliyoitiwa na Kristo. Hayo ndio tuliyoitiwa na nani?
Na Kristo.
Ukitafuta kuwa na amani na watu wote kwa bidii, utamuona Mungu.
Safi, maana hao watamwona Mungu, maana hao watamwona Mungu. Haleluya, haleluya. Shangilia Yesu makofi. Haleluya. Na kinachonishangaza, mpaka wachungaji wanatunza watu kwenye mioyo yao, wanatunza waumini kwenye mioyo yao, wanatunza wanaowadharau kwenye mioyo yao. Mbingu zikiwaangalia zinawashangaa, zinasema tuliruhusu wawachukie ninyi wachungaji ili mpate kuinuliwa viwango vingine. Sasa kwa kutokuwa na ufahamu mtashushwa chini. Mwenzenu, nilivyoigundua hiyo siri ya kutokuweka muumini moyoni, ya kutokuweka mume wangu moyoni, ya kutokuweka ndugu zangu moyoni, mtu yeyote anayenichukia na kunidharau, nilipogundua hiyo siri natakiwa kuwaweka chini. Ndio maana nimefika hapa nilipo. Mapepo, majini yanapiga sauti, yanasema kwa Mungu wa Lusia tumesalenda. Kumbe siri ipo, ni kutokubeba watu moyoni, ni kumbeba Kristo peke yake. Nampenda Mungu aliyenitokea, amenipa maarifa ya ajabu sana. Ndio maana nimefika hapa nilipo, ni kwa sababu ya kumtii Kristo, ni kwa sababu ya kusikiliza Mungu anasemaje, ni kwa sababu ya kutokuangalia adui wanafanya nini, ni kwa sababu ya kutokuangalia wanaonidharau wana mipango gani, ni kwa sababu ya kutokuangalia wanaonichukia wanawaza nini juu yangu. Maana Biblia inaniambia Mungu akiwa upande wangu, wanaonichukia hawana kazi, wanaonichukia hawana kazi. Haleluya, haleluya. Muinue Mungu makofi mengi mengi. Muinue Yesu hapo. Muinue Mungu aliyekutokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua Zaburi ya 34 mstari wa 14. Fungua Zaburi ya 34. Fungua Zaburi ya 34. Mungu ni mzuri. Shida iko kwa wanadamu. Mungu anatuwazia mema. Maneno ya Mungu yote kwenye Biblia humu yana uzima kwenye maisha yetu. Maneno ya Mungu yote kwenye Biblia humu yametubebea amani. Shida iko kwetu. Hapana hafai kumtunza moyoni. Zaburi ya 34 mstari wa 14. Tumeuona Mungu aliyetutokea. Haleluya. Analo neno juu yetu. Analo neno juu yetu, anataka kutuambia kitu. Anasema hivi, kwa sababu tumemwamini, kwa sababu tunamfuata akiwa ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia, kwa sababu tunaona yeye ni pendo letu, kwa sababu tumemwona akitushindia vitu vyetu, tumeona akipigana na adui zetu. Analo neno la kutuambia. Zaburi ya 34 mstari wa 14. Maneno ya Mungu yametunzwa hivi: uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Amina.
Uache mabaya wewe mlokole, ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Amen.